Wateja wetu jamani, hasa wale wa traditional dada, poleni sana kwa changamoto. Poleni kwa changamoto kwa sababu huwa tunawaambia kabisa, tuliwaambia ukichukua kundi la traditional, hili ni kundi ambalo kidogo yani stress zake bado ziko pale pale, litakupunguzia kwa asilimia ndogo sana. Ingawaje sisi tunawapitisha kwenye training, lakini hawamaanishi eti watabadilika kupitia training zetu wawe professional. Hapana, kwa sababu swala la traditional dada tushakubaliana ni upeo wao mdogo, ni uwezo wao wa akili unagota mahali. Kwa hiyo ukienda kwenye option ya traditional, basi uwe na uhakika kwamba kutakuwa na changamoto unazozipitia. Uwe na uhakika, yani ni mtu utakuwa ni mtu wa kumsimamia, ni mtu wa kumuongoza, ni mtu wa kumwelekeza, na ujue kabisa kama atavumilia sasa hayo maelekezo, kwa sababu pia hawapendi kufundishwa, na nyie ni mashahidi. Dada unapoanza kumwelekeza na kumrekebisha na nini, hapo ndio vifo vinatokea. Utasikia nimefiwa, nimefanyaje, mwanangu anaumwa, sijui nini, yani sababu zinaibuka za yeye kutaka kuondoka, au wengine wanatoroka. Kwa hiyo kwa hapa kituoni kwetu wanajitahidi kuficha makucha yao, wanajitahidi kidogo kuigiza igiza, maana hata hapa kuna mtiti, kuna kazi kituoni kwetu. Wadada wakija hapa lazima wafanye kazi, tuone uwajibikaji wao. Lakini kuna wale ambao wanavumilia, wengine wanashindwa, wakikaa sana wanaanza sasa kulia na kutaka kuondoka, okay? Lakini kuna wale wanaovumilia mpaka dakika ya mwisho, mpaka umpangie kazi. Sasa huko anakokwenda nako, akienda kukutana na mtiti kwamba wewe majukumu yako na mahitaji yako ni makubwa kuliko uwezo wake, hatoboi. Ni wachache ambao watakaa wavumilivu, wanaopenda kuelekezwa, wanaopenda kufundishwa, lakini walio wengi ambao hawapendi kufundishwa au kuelekezwa, na hao ndio ambao sifa kubwa ya hawa wadada loko mnaowalalamikia ni wadada ambao si wavumilivu, si wakaaji, sio watu ambao wanataka kujifunza. Ndio hawa akija leo umemtumia zake nauli huko ulikomtoa, anafika jioni, asubuhi anakuambia nataka kurudi arudi nyumbani. Sicheki kama mazuri, lakini nataka tuelewane. Kundi la traditional ni kundi ambalo lina changamoto, ni kundi ambalo upeo wao ndio tatizo. Shida ni upeo. Na nasema hivi ili nyie wadada mjue kabisa mnahitaji maarifa. Naposema mnataka kulipwa zaidi, mnatamani sana mishahara mikubwa, lakini hamtamani maarifa, hamtamani kujifunza. Kwa hiyo ninaposema kundi la traditional dada lina upeo mdogo, si nini, ni watu wa kuelekezwa, ni watu ikupe, kama wewe ndio dada sasa traditional, ikupe changamoto, ikupe hamasa, ikupe motisha, ikupe hasira ya kusema sasa mimi nataka nitoke kwenye traditional dada. Yaani ndani ya mwaka mmoja mimi naondoka kwenye kundi la traditional dada, nitamsikiliza bosi wangu hata kama ananielekeza kwa ukali, hata kama anagomba na nini, lakini nijue ni kwa sababu nashindwa kufanya majukumu yake katika kiwango chake. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitavumilia ndani ya mwaka mmoja, nikiwa kama niko jeshini, nikiwa kama niko shuleni, ili niweze kupandisha upeo wangu, niweze kujiongeza, niweze kujifunza, niweze kukuza maarifa yangu, niweze kufanya vizuri. Na hiyo ukifanya hivyo utatoka kwenye hiyo ngazi ya traditional. Hiyo sifa ya hawa traditional unayozungumzia itaondoka kwako, okay? Lakini kama utabaki kuwa yule ambaye hutaki kuelekezwa, hutaki kufundishwa, okay? Unakasirika, unasusa, unaondoka, ndugu yangu, utaendelea kubaki traditional maisha yako yote. Yaani utapigika, utabaki kuwa maskini. Huo ndio ujumbe wa wadada ambao ni mko ma traditional. Kwa mabosi, hutaki hizo stress, kama una uwezo panda kwenye smart dada au professional dada, kama una uwezo. Huko ndio utapata relief. Kwenye smart utapata kama asilimia 60 hivi ya huduma nzuri, kwenye professional utapata asilimia 80 mpaka 90 kwenye professional. Maana yake ni kwamba tunapozungumzia professional ni mtu ambaye uwezo wake tayari ameshaujenga. Jamani, kama mtu ameenda amesoma housekeeping, amesoma mapishi au amesoma malezi, ameinvest kwenye maarifa, anajua anachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo anapokuja kuna jukumu atalifanya kwa uzuri sana, kwa sababu ndio taaluma yake, alafu mengine hata yafanya kama traditional, kwa sababu still bado ni mtu ambaye ana upeo mkubwa. Kama ni smart, ni hawa ambao wamesoma taaluma mbalimbali, kwa sababu hakuna ajira, wanaamua kuja huku. Sasa wanapokuja huku ndio hivyo, wanajitahidi kuendana na mazingira. Yaani unajua mtu ambaye ana upeo tayari ni rahisi kujiongeza kwenye jambo. Yaani ukimfundisha kitu kidogo tu tayari amekielewa. Hao ndio sifa ya smart. Lakini traditional, ndugu yangu, traditional yeye upeo wake ndio umebaki pale pale, anachojua ndio limited hiyo hiyo, yani wako very limited.
Sasa wewe unamchukua unambwaga nyumbani kwako na hapa ndio mnaposema niongee kwa hekima, maana wewe mtu ambaye umeelimika, una akili, una kazi, una biashara, una mali, una familia, una pesa, unaenda kuchukua mtu ambaye yani ni zero brain, yani uwezo wake ni mdogo sana. Unakuja eti unamkabidhi nyumba yako, unamkabidhi watoto wako, unamkabidhi sijui nani familia yako. Nani ana shida? Huyu dada ambaye hana akili au wewe ambaye sijui ndio una akili, lakini sasa hizo akili umeweza tu kuwekeza kwenye majumba mazuri, umewekeza kwenye magari mazuri, umewekeza kwenye manywele mazuri, umewekeza kwenye masuti, umewekeza sijui kwenye mabiashara huko, mabilioni ya hela yanaenda, lakini experience ya nyumbani ni zero zero. Ni hujaona kuona, yani huna tofauti na yule tajiri ambaye anatembelea na kanda mbili, ana masharti yake si ni ya mganga, ni tajiri, hanunui gari, anatembea kanda mbili. What is the point? Eh? Point ni ya nini ya kutafuta hizo mali unazotafuta? Sasa unakuwa na kila kitu unacho, unashindwa kuweka experience nzuri nyumbani, watu wale vizuri, watu nyumba ipangwe vizuri, yani watu wahudumiwe vizuri. Ni nini unatafuta hela za nini? Za kazi gani unatafuta hizo hela? Za kujenga majumba ambayo unakufa hapo, anakuja kuingia mtu ambaye hajui uchungu wa hiyo nyumba ilivyojengwa, wa kununua magari ambayo ukifa hapo ukidondoka, hayo magari hata labda watoto wako wasiyafaidi, watakuja watu wengine watayachukua, wataenda kuyaendesha huko, na hata hawatakuwa na uchungu, maana hawajui yalipatikanaje. Hicho ndio unachokitafuta hapa duniani, au unatafuta experience nzuri na familia yako ambayo hiyo experience haitaondoka hata ukifa, wataikumbuka experience ya familia, mnapokuwa, mnapoishi, mnavyokula. Mtu ambaye mko naye ndani ni mtu ambaye ana maarifa, anajua namna ya kuwahudumia vizuri kwa weledi. I don't know, lakini ndio hivyo. Mnaochukua traditional, tukubaliane kabisa, sio kwa sababu umemchukua Wadada Center. Traditional ana limited upeo, upeo wake ni mdogo, na sisi tuko very straightforward, tunakwambia kabisa kwa mahitaji ya sasa, yani mahitaji ya sasa hivi ya karne ya hii ya smartphone hii ya dunia ya AI, hii dunia hii tunayokwenda nayo ya mitandao ya kijamii ya sasa hivi, watu hawakai hata tena kuangalia TV, watu tena hawasikilizi redio, watu wako kwenye mtandao 24/7. Taarifa, mara ya mwisho ulikaa kuangalia TV lini? Mara ya mwisho usikiza redio lini? Sasa hii dunia tulionayo hii ndio ninayoizungumzia, ni dunia ambayo katika majumba yetu we need professionals, watu wa kumanage nyumba zetu ni professional. Umeshindwa sana smart, but not local dada, not local dada. Ukienda kwenye local dada, ndugu yangu, tutasumbuana. Na ndio nyie ambao mna wadada ambao mmechukua traditional, mnaona segere mnalocheza. Unachukua dada anafika yeye kwako anaondoka, hapa kituoni alikaa. Why anaondoka? Kwa sababu majukumu yako ni makubwa, mahitaji yako ni makubwa, yeye hawezi. Na njia pekee ya yeye kuondoka hapo ni kuanza sasa visingizio, naumwa, mtoto anaumwa, nimefiwa, nimefanyaje. Mnajua all those things wanazofanya. Kwa hiyo jibu ni moja tu, huyo ni traditional. Unataka service nzuri, unataka huduma nzuri, nenda kwenye hizo level mbili, either smart au professional. If you go there utakuja kunishukuru. Okay, utakuja kunishukuru. Haya jamani, kwa mahitaji sasa ya huduma, mawasiliano ni simu, sio DM, sio kwenye comment. Mawasiliano ni simu, tumia simu zetu uweze kupata namba zetu za simu uweze kupata huduma. Karibuni sana.